Kwa majina naitwa Evans Onyango Kawala. Leo tumekuja Reuben. Nataka niwaambie Wakenya, ona venye Wakenya wanateseka, wanabomolewa manyumba, hakuna pale wataenda. Wao wananchi biashara zao walikuwa wameweka hapa, sasa hivi wamebomolewa, hakuna pale wataenda. Wako na watoto, wako na watoto wa shule. Nataka kuambia William Samoei Ruto, wewe kila siku ukisimama kwa TV unaambia watu umetenga. Sasa mi nataka nikuambie William Samoei Ruto leo, popote huko wananchi wanaumia hapa. Hiyo pesa unasemanga kwa TV umetenga, nataka ukuje utenge hapa, usaidie wananchi wa Reuben wapate usaidizi venye wanaweza jisaidia. Watu wamepoteza mabiashara zao hapa, watu wamepoteza mali yao, watu wamepoteza vitu zao, watu wanaumia hapa Kenya. Na nyinyi kazi yenyu, watu kama akina Sakaja, wewe ndio gavana wa Nairobi, wewe kazi yako ni kuenda TikTok ukiangalia wamama, ukijiangalia. Sasa Sakaja, nataka kuambia kama kazi imekushinda utoke hapo Nairobi, turudishe Sonko kama atufanyie kazi, ama turudishe Kidero atufanyie kazi, ama kama wewe ni muoga, kuna watu wengi timu Wanyonyi yako, kuna Babu Owino wa Embakasi West anaweza tufanyia kazi, kuna watu wengi wanaweza tufanyia kazi, watoto wetu wapate venye wanaweza jisaidia. Sasa hiyo watu wanaumia, watu mali yao imepotea. Nyi kazi yenu mnasema mmetengeleza. Atwoli juzi amekaa amesimama pale kwa TV anaambia watu ati William Samoei Ruto anafanya kazi. Hii ni kazi gani ya William Samoei Ruto anafanya? Kazi ya kubomolea watu manyumba, kazi ya kuharibu biashara za watu. Sasa hivi Wakenya kuna pale wanaweza enda. Wakenya wana watoto hawawezi enda shule, wana watoto wanateseka.
Ngoja.
Nataka kuambia nini? Watoto hawawezi enda shule.
Ngoja tutoke nyuma.
Nataka niwaambie, msikia Wakenya wanalalamika.
Ngoja tulie hizo vitabu.
Tulieni watoto, tulieni, mtaenda shule. Sasa nataka niambie wana Reuben, ni watu wenyu 2027 mtafute kiongozi mwenye anaweza saidia wanakijiji kwa sababu sisi tukichagua watu, watu watusaidii.
Eh, watoto sasa.
Tukishawapatia kura wanaenda kukaa kwa maofisi, wanaiba kura yetu. Sasa nataka kuambia Wakenya, mliambiwa na Uhuru, mliambiwa na Raila, mliambiwa na Kalonzo, mliambiwa na hao watu wote, mkusikia. Sasa hiyo hakuna mtetezi mwenye anatutetea. Baba ongea, baba toka nje utuongelee, wewe ndio unatutetea. Sasa baba umenyamaza, hakuna mwenye atatusaidia. Wanatuibia, wanatunyanyaza. Nataka niwaambie Wakenya wenye wako nje, najua tuko TikTok live. Wakenya wako nje, ona venye Wakenya wanateseka, hakuna pale watalala, watoto waendi shule, alafu mnakuja mtuambie hapa wametenga. Mmetenga nini? Wazee, kuje mwambie Wakenya wenye mnaweza jisaidia.
Bana.
Mzae kuja.
Tafanya nini? Taenda wapi?
Kwa majina naitwa Michael. Yangu ni kusema ya kwamba niliamka asubuhi tukaweza kuoga vizuri, tukanawa uso, tukaenda kazini. Hatukuwa tunajua yale yatatokea baadaye. Shida yetu ni kuwa tumeweza kukuja masaa ya jioni tukakuta area inakaa hivi. Sasa tunashindwa, hawa ni watoto wetu, mvua ni hii inakuja, hatukuwa na notice imetoshea. Sasa watoto wetu tu watalala wapi siku ya leo? Kilio chetu kwa serikali ni kwamba kama wanatuhamisha ni vizuri wangetuonyesha njia mbadala, mkitoka hapa mtaenda pale, lakini sasa saa ni masaa imefika, jioni ndio hiyo imeingia, watoto ni hawa, sisi ni hawa. Je, tutawapeleka wapi? Mr. President, hata kama unajaribu njia zako za kutengeneza, zingine zinatuumiza kama raia. Tuangalie, tujalie kama binadamu. Kwa hivyo ujumbe yangu ni kwa serikali kuu, kama mnajaribu kutengeneza mambo, njia zingine tuangalie side effect zile zinaumiza watoto wetu na zinatuumiza hata sisi. Kwa hivyo siku ya leo yale tumeona hatukufurahia, na kura zile zinaelekea siku kama ya leo itatuonyesha tutaelekea mwelekeo yupi. Sina mengi mimi kwangu.
Mimi nataka niseme hivi, Bwana Ruto, sasa ukiangalia hapa watu wamelala nje leo. Saa hii mvua inakuja ikitupata hapa, kuna wamama wako na watoto wana mahali wanaweza lala. Hii gari imekuja imefanya mambo ndio hiyo. Sasa tumebaki hivyo kwa chini, sisi hatuna otherwise, pesa hakuna.
Na tuko hivyo na tunalala nje. Ni serikali gani yenye isaidii wananchi? Tunafaa tusaidiwe kutoka chini kwenda juu.
Mbunge hapa anaitwa nani? Mbunge hapa anaitwa nani?
Hebu atuambie.
Ha?
Lazima.
Mbunge hapa anaitwa nani? Mbunge hapa anaitwa nani? Mbunge. Mbunge.
Eh.
Mbunge hapa anaitwa nani?
Alandwa.
George Aladwa. George Aladwa.
Alandwa.
George Aladwa mwenyewe.
Alandwa.
Aladwa.
Huyu wa kitambi ama yule mwingine? Hapa ni wapi?
Hapa ni Rube.
Na MP.
Unajua MP, sijajua MP, lakini serikali inawezaje fanya inapea notice watu 48 hours alafu inakuja kubomoa nyumba? Mbona isiwapee kitu kama 3 days at least watu wajipange. Sasa kuna wenye kuna mafamilia na watoto hawana place ya kwenda. Ni vyema at least serikali ingepea watu kama ni wiki mzima, ama kama inabomoa nyumba at least serikali itafutie watu place na wanaenda ndio ibomoe nyumba. Sasa kuna familia, kuna watoto kwa nyumba, nyumba zimebomolewa, hawana mahali pa kwenda. Sasa hii ni serikali gani jameni? Ama utafanyaje wa Kenya? At least tuweze kuishi na ungwano na serikali tupangie mambo mazuri at least penye tutaishi vyema. Mimi uliona hapo hivi nimetoka kazi, nimepata kibuyu na mwavuli pekee.
Acha ufala brother, tumepata kibuyu na huyu msee huyu.
Sasa
Ongea, ongea bro, ongea, ongea.
Eh, manze hii area bana. Eh, imekuwa ngori, yani imekuwa tu ngori.
Nini unaweza ambia William Samoei Ruto? Ama na Sakaja ama Mawathe?
Ah, yache za ovyo, hizo ni za ovyo. Ili hata angetupea hata kama ni kiwiki mbele sasa hivi tukae. Tuone hiyo keja yetu tutapata wapi keja. Sasa itatoa wapi makeja? Sasa hizi keja manze huku keja ya mabati unatuambia dao 5. Tutapata wapi sasa hizi 5 ya kulipa keja? Na hizi manze tulikuwa tunalipa bob moja na 500. Eh, manze ni hivyo tu bana.
bana ni hivyo manze jo.
Mimi nataka kuambia.